Michezo michafu ambayo inaendelea kufanyika juu ya pembejeo ambazo ni feki. Sisi binafsi kupitia kamati ya ulinzi na usalama tumeweza kukamata mifuko isiyopungua 1230 mpaka sasa. Mifuko ambayo ya pembejeo ambazo ni bachi ya tatu ya makonde ambayo inasadikika mifuko hiyo ni pembejeo feki. Pita wakati na lazima feki kwa sababu moja tu, imekosa ubora. Ni mabonge makubwa makubwa ambayo ukipuliza hivi tunasema hazina ubora kwa sababu ule ubora tunaopata pale pembejeo unapopuliza ile salfa kwenye kwenda kwenye mti na pale inakuwa haifiki, inakwenda chini. Ikienda chini inakwenda kuharibu ardhi na kushusha uzalishaji. Kwa hapo tutakwenda kumwathiri mkulima katika uzalishaji. Sasa ndio maana hawa watu wamechomekea hapa, wameona Mheshimiwa Rais anatoa pembejeo bure, lengo lake ni kuongeza uzalishaji. Hawa wanaleta pembejeo feki kushusha uzalishaji. Kwa sisi kipekee tunaendelea na operation yetu ya kukamata, na kama mlivyonisikia hapo awali, nimewaagiza viongozi wote wa vyama vya msingi kuhakikisha kuendelea kutoa ushirikiano kwa kamati ya ulinzi na usalama, na namba zangu nimezitoa hapo. Yoyote anapaya anadhani nani ana pembejeo kwenye nyumba yake feki, atupe taarifa.
Mimi ninaomba kwa wakulima wenzangu, tabia ya kuonekana unapokea pembejeo unaenda kuuza inakuwa sio utaratibu mzuri, unatupelekea mahali pasivyo pazuri. Pembejeo tunavyopata, kwanza tuzitumie kiuhakika kusudi tuzalishe mazao yetu, tuzidi kunufaika. Sasa tukiipokea pembejeo tukaenda kuuza inakuwa sio vizuri.